Winfrey Owino, KTN News.
Tukitoka Tharaka tuelekee Nakuru ambapo glasi ni mojawapo ya vitu ambavyo haviozi na zinapotupwa kiholela huchangia pakubwa katika uchafuzi wa mazingira na mara nyingi huweza binadamu katika hatari ya kupata majeraha mabaya. Kulingana na takwimu za utafiti, chini ya asilimia 35 tu ya glasi na vifaa vyake ndivyo hurejelewa. Peter Kinyua kutoka Nakuru ni mwanamazingira na mvumbuzi ambaye amevumbua jinsi ya kugeuza glasi kuwa poda na kutengeneza vifaa tofauti ikiwemo matofali na ujenzi wa nyumba na sakafu na hata meza zilizo na umaridadi na ustahamilivu zaidi. Ken Gashuhi na makala hayo.
Uwepo wa vipande vya glasi au vigae vilivyovunjika na kutupwa kiholela imekuwa jambo la kawaida licha ya hatari zake kwa mazingira na maisha ya binadamu. Kiasi cha uchafu wa glasi kwenye mazingira kinaendelea kuongezeka kila uchao, kwani chini ya asilimia 30 tu duniani kote hurejelewa, jambo lililomgusa mwanamazingira Peter Kinyua.
Chupa haiozi na chupa ikitupwa ikiwa chupa itabaki kuwa chupa. Ni mimi nimekuja kupatia hiyo kisehemu ambao kinavunjika ama tunakiita waste, maisha mengine mapya.
Mwanzo Kinyua hukusanya vipande vya glasi vilivyopasuka madukani, maeneo ya mijengo, majaa ya taka na chupa za vileo kama hizi ambazo hutumiwa mara moja na kutupwa kiholela. Kisha kwa kutumia mashine hii aliyoivumbua anavisaga na kuwa vigae vidogo zaidi.
Maybe saa zingine unahitaji a certain color, you sort them by colors, na tukishazi crush ndio tunapata ile kitu tunaita glass scarlet sand. Inakuwa ni mchanga na different levels, and we are able now to work on different products.
Kinyua alifaulu katika kuunda bidhaa tofauti kwa kutumia glasi zilizosagwa zikichanganywa na saruji, matokeo yake yakiwa ya kuridhisha.
Moja yapo ni cabros na pia building blocks, marbles, ventilations.
Meza kama hii ni mojawapo wa bidhaa zilizoundwa kutokana na poda ya glasi, mchanganyiko wa chupa za rangi tofauti zilizotumika ukiboresha muonekano wake. Katika utengenezaji wa matofali na bidhaa za ujenzi wa nyumba, Kinyua alifikisha bidhaa zake kwenye maabara ili kufanyiwa majaribio ya nguvu na usalama wake. Hiki hapa kikiwa cheti cha kuidhinishwa na idara ya ujenzi ya kitaifa.
Tunatumia simiti moja wheelbarrow tatu. Sasa hii ni tofauti, ni wheelbarrow sita against one cement. Hii ikipata maji ya chini ambayo iko chini haiwezi kadhuru nyingine, manake haivuruti maji.
Kando na kupunguza kiasi cha uchafu wa glasi kwenye mazingira, uvumbuzi wa Kinyua unachangia katika kutatua matatizo ya kijamii.
Hii idea inaenda kusaidia ku create job opportunity. Kutakuwa na wafanyikazi wa recycling na pia kutakuwa na wafanyikazi ambao watakuwa pia wanajenga manyumba kupitia glasses.
Kutokana na mchango wake wa kulinda mazingira, Kinyua amepokea tuzo tofauti kutoka kwa serikali mwaka huu.
Nia yetu ni kwamba ile dumping site iache kuwa dumping site, ikuwe recycling center.
Ken Gashuhi, KTN News.